Yanga kwa tunajua ya Gamondi. So hii
Yanga ya Gamondi ina utofauti gani na ile?
ya jana hii. Hii ya mtu hii. Ni
Kwa hiyo Zaka tukimtumia yeye anatupa majibu.
Zaka anashirikiana na wazee fulani kumharibu Dube. Mimi nishaletewa.
Lakini
Simba ni mshiriki, Azam ni mshiriki, na hiyo timu inakuja kucheza na Yanga pale wanashirikiana. Wachezaji leo wana mipango nayo kwenye mechi, wakipishanya kwenye corridor hivi, Gamondi hawasalimii.
akiwa na
Niuma mimi maaskari wengi wa pale station ni Yanga.
imekuwaje akaruhusu?
Lakini imemwaji wamewaruhusu Simba kuja kufanya press pale. Diarra ameumia sana kutokucheza jana bila Jobu bila Baka. Stori kubwa kwangu, kwa nini Hamisa Mobetto anapata nafasi ya kukaa kwenye benchi alafu msemaji wa klabu anasimama? Simba wanakuambia sisi tunatengeneza timu, lakini sio kweli.
Timu. Kwani Dosa?
Jambo la Pacome litatuumiza na litatuliza sana akienda Simba. Alipwa milioni 20.
Wewe.
Yeye na goli anakosa, si uni. Ile skendo mpaka mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel aliwatuma watu watafute klipu zangu. Kwa nini mimi nilisema vile? Sababu ya Azam tulisema ni red card. Nafikiri ikawa ni main reason.
Wanasema nyewe mnapenda vitu vitamu, ice cream pamoja na asali.
Si maneno ya kifedhea haya.
Niko na Dosa Mavambo, moja kati ya watu ambao wanamkubali sana kiungo wa Simba. Debora Fernandez Mavambo, huyu ni moja kati yao. Japokuwa yeye ni mwananchi na ana mechi ya pili amepasuka. Nataka nimpe pole kwa sababu hii ni ya pili, ile ya kwanza sikumpa pole. Bwana Dosa, mimi naamini kwamba kwema au sio kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu. Uhai tunao.
Dosa unaitafuta salamu. Kwema?
Aise kwema.
Mzima kabisa.
Mungu amesaidia kila kitu kiko sawa.
Ase pole sana.
Pole unairudia sana leo.
Nimesema tu pole kwa sababu ya jana.
Okay, sawa.
Umepoteza jana chuma tatu.
Nimelipokea hilo kwa uchungu mkubwa sana.
Umelipokea eh? Kwa uchungu tena. Kwa kipi Dosa ambapo kinakupa uchungu wewe?
Mkubwa sana. Kwa kufungwa.
Kufungwa tu. Mbona wenzako wanafungwa wamezoea?
Nani alozoea kufungwa?
Ndugu zako Azam umefunga funga wale pale.
Nani? Nani? Nani?
Kwani akina EF wazungumze vipi kama unaumia na kufunga?
Nani? Nani? Nenda kaangalie mechi moja Yanga na Azam Zanzibar.
Yanga na Azam.
Baada ya Nado kukosa penalty, kaangalia ile clip ino trend kwenye mitandao ya Zaka za Kazi. Alivaa ile jikofia lake, akafu ndio ujue maumivu ya kufungwa yakoje. Sio mchezo, kufungwa kunauma sana.
Kunauma.
Sana. Hakuna mwana Yanga yoyote, shabiki, mwanachama, awe ni mwandishi awe ni mchambuzi ambaye hajaumia jana.
Ambaye ni mshabiki wa Yanga yani.
Yeah, anahusiana tu na Yanga ambaye hajaumia.
Ambaye hajaumia yani.
Sote tumeumia.
Wote.
Sote.
Dosa, ile ya Azam ilikuwa ina sababu nyingi za kupoteza. Vipi kuhusiana na hii ya jana dhidi ya Tabora? Sababu zipo?
Sababu ya Azam tulisema ni red card. Nafikiri ikawa ni main reason.
Kila mmoja alikuwa akizungumza tulikuwa pungufu, tulikuwa pungufu. Watu wakasema Yanga hii unaifungaje? Inafungwa ikiwa pungufu.
Lakini mimi niliwahi kukuambia sikuona pengo la ile red card.
Jana ni kweli ulisema.
Nisema yo. Jana kuna kitu.
Kitu gani Dosa?
Kuna kitu.
Kipi?
Kuna kitu either kwa viongozi, either kwa technical staff, either kwa wachezaji.
Ukimaanisha kwamba kuna shida ndani?
Kuna shida. Na kama una shida ipo kubwa.
Ndani ipo kubwa.
Kubwa.
Ukimaanisha nini?
Kagamba, nenda kairudie misimu mitatu ya Yanga. Hakuna klabu hata moja iliyotoka mkoani kaja kuchukua pointi 3 kwa Yanga.
Misimu mitatu.
Mitatu.
Hata hii kutoka huko ugenini huko tunapaita.
Hata hii. Yaani timu kutoka huko kuja kuchukua pointi 3 Dar es Salaam. Na goli hizi.
Tatu.
Jana tunafungwa na Tabora.
Hata Simba hajafanya hivyo misimu mingi.
Hajafanya hivyo. Ndio nakwambia tumeumia sana. Kuna kitu
Nimekuelewa kwamba maumivu yanakuja baada ya kuona ya kwamba hichi kitu hakijai kutokea hapa karibuni kwa muda mrefu.
sana. Ndio nakwambia kuna kitu.
Cha kwanza Yanga kufungwa, cha pili Yanga kufungwa na timu kutoka mkoani, cha tatu Yanga kufungwa goli tatu.
Umeionaje?
Tiani mara mwisho ulifungwa na Belouizdad away michuano ya kimataifa
Kule. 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 Na alikuja hapa tukampiga chuma ngapi?
4 kama kisasi.
Jana Azam alirudia ile mechi kabla mechi ya Yanga.
Hairudiwa eh.
Alirudia mechi ya Yanga na Belouizdad hapa Benjamin Mkapa. Ile ndo Yanga kwa tunajua ya Gamondi. So hii
Yanga ya Gamondi ina utofauti gani na ile?
ya jana hii. Hii ya mtu hii.
Sasa Gamondi ya mtu nani sasa?
Sijui.
Moja kati ya sababu ambazo zimelalamikiwa sana mashabiki wa Yanga, uwanja wa Chamazi. Wanasema ule uwanja hawautaki watu.
Inawezekana ikawa ni reason mojawapo.
Inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Inawezekana. Huu uwanja sasa hivi Simba ni mshiriki.
Mshiriki wa ule uwanja.
Yeah. Wa ule uwanja akisaidiana na Azam.
Simba hachezi pale.
Akisaidiana na timu yoyote inakuja kucheza na Yanga pale. Tutashuhudia mengi.
Uwanja huu Simba hautumii, lakini
Simba ni mshiriki, Azam ni mshiriki, na hiyo timu inakuja kucheza na Yanga pale wanashirikiana.
ni mshiriki. Ukimaanisha nini hapa do?
Wanashirikiana yaani kuidhoofisha Yanga.
Kufanya nini? Kuidhofisha. Unamaanisha kwamba hawa watatu Yanga, amini hiyo timu inayokuja kucheza na Yanga, tukimaanisha kama jana Tabora, Azam na Simba wote wanashirikiana kupambana na Yanga.
Yep. Tabora, Azam na Simba. Yeah. Wote wanashirikiana. Wewe unajua vinasaba vilivyo kati ya Simba na Azam. Hamna mtu yote asiyojua hili.
Kuna vinasaba.
Vikubwa. Na ndio maana leo unaona ni kicheko kikubwa kwa Zaka za Kazi.
Kuna
Ndio maana leo maandishi ya Zaka za Kazi hayaishi Yanga kufungwa.
sasa Zaka anazungumzia kwa sababu nyie mlisema mfungwi. Yeye anazungumzia hapo tu, lakini vile vile moja kati ya timu iliyowafunga ya kwake.
Wewe umeona alichokifanya Simba leo? Yaani baada ya jana kufungwa Yanga, leo press ya Simba imekuja kufanyika ndani station.
Kwenu kabisa wale. Wamekufuata Dosa.
Alafu kinachoniuma mimi, maaskari wengi wa pale station ni Yanga.
Imekuwaje akaruhusu?
Lakini imemwaji wamewaruhusu Simba kuja kufanya press pale.
Umemind.
Mimi askari unajua wameniuzi sana.
Umemind.
Sana.
Sasa wale wako kazini na ile ni huduma ya kijamii kama zingine.
Sawa, lakini lazima pawe na sababu.
Sawa Dosa.
Ngoja. Simba kwa nini wanakuja kufanya press pale?
Si kawaida hata hamasa walikuja kufanya juzi.
Wana jambo gani haya? Wana event gani kuja kufanya pale?
Ukimaanisha kwamba
Hawana tukio lolote.
wamekuja kuwatembelea mashabiki zao stesheni.
Ndio wamekuja na watu wao kutoka huko kuja nao pale.
Ndio. Kwani kuna mgeni alikuja?
Ule mpango Ahmed Ali alikuwepo.
Nani?
Ahmed Ali.
Wacha we. Amekuja kuleta hawaamini macho yao.
Chagamba.
Dosa, turudi kwenye mchezo wa jana. Nini sababu ya Yanga kupoteza?
Wachezaji wamecheza vibaya.
Wamecheza vibaya.
Hakuna hata mchezaji mmoja aliocheza vizuri.
Sasa Dosa, ukisema wachezaji wamecheza vibaya, sababu nini ya kucheza vibaya?
Inawezekana wachezaji hawamtaki kocha. Inawezekana.
Kwamba likaa limeshaanza kufukuta, kwamba Gamondi hawamtaki.
Tayari. Tayari.
Una uhakika lakini?
Tayari.
Una uhakika?
Tayari.
Dosa, unajiamini nini kusema kwamba wachezaji hawamtaki kocha?
Mimi tabia za wachezaji nazijua.
Kwamba hizi tabia zinazoziona nje inawezekana kwamba hamtaki Argentina.
Gamondi ana sifa moja. Watu wengi hawapendi watu kusema ukweli. Lakini Gamondi ana tabia mchezaji ambaye hamtaki hata salamu hampi.
Unamaanisha nini?
Hata salamu?
Ampe.
Yaani si mchezaji leo ana mipango naye kwenye mechi, wakipishana kwenye corridor hivi, Gamondi hawasalimii.
Akiwa na mpango na mchezaji au akiwa hana mpango
Hana mpango na huyo mchezaji.
hata kumsalimia msalimie.
Hata kusalimia msalimii.
Kuna shida gani sasa?
Shida kwa mwalimu ipo. Hivi wewe mwalimu sawa, tumekupa dhamana. Mchezaji leo huna mpango wa kumtumia. Kwa nini umsalimii?
Dosa, una uhakika na hili?
Chagamba mambo wewe yajui.
Sawa, nimekuuliza tu.
Sisi tunotoa nani nauli zetu kwenda uwanjani, tununua jezi, tunalipa kadi za wanachama, tunaumia na hili jambo. Gamondi kiburi.
Gamondi kiburi.
Kiburi.
Lakini una uhakika kwamba hao wanaozungumza pia kwamba Stephane Aziz Ki kiwango kiko chini, ukiachana na mchezo wa jana, wako sahihi?
Swala la Aziz Ki tushalizungumza sana.
Sawa, wako sahihi.
Tulishalizungumza sana. Mimi nilikuwa nakwambia mapema Aziz Ki yule so huyu. Lakini bahati mbaya wenzetu wa Yanga wapendi kuambiwa ukweli. Hivi leo mchukua Aziz Ki na Charles wewe unaondoka na nani?
Kwa namba au?
Kwa namba.
Kwa namba Charles Ahoua.
Kwa rekodi.
Mimi naenda zangu kwa Aziz Ki.
Kwa rekodi. Sasa mpira sio mchezo wa rekodi.
Naenda kwa Aziz Ki. Sio mpira, sio mchezo wa rekodi.
Mpira ni mchezo wa namba. Uwezo kumsajili. Hivi leo Messi akasajiliwa tena Madrid.
Hapana, haiwezekani.
Rekodi zake zikoje?
Ni kali, lakini hawezi kuchezea pale. Nakuelewa, nakuelewa.
Umenielewa vizuri? Hapo umenielewa?
Nimekuelewa.
Leo hii ukimchukua Charles Ahoua na Stephane Aziz Ki, hata kipofu atamwambia Charles Ahoua njoo.
Namba.
Ligi iishe leo Chagamba. MVP wa ligi ni Charles Ahoua.
Nakuelewa, namba ziko juu kuliko mchezaji yoyote yule. Ni hilo tu la kuzungumzia hivyo. Kwa sasa hivi tuna uwanja, tuna viwango vya wachezaji viko chini.
Yep.
Lakini kingine ambacho kinalalamikiwa, lakini wewe ulikilalamikia mwanzoni kabisa kuhusiana na Shomari, jana watu wamemzungumzia mchezaji, mbona hajacheza, amecheza Denis Nkane.
Tena ngoja nikupe story fupi kuhusu na Shomari Kibwana ile skendo. Ile skendo mpaka mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel aliwatuma watu watafute klipu zangu. Kwa nini mimi nilisema vile?
Watafuta klipu zako. Kwa nini?
Huyu ni mwana Yanga kweli huyu?
Kwamba usije ukawa wewe naye nyuma pazia.
Sije kama mamluki huyu. Lakini mimi nilisema vile niliona mapema. Lakini kuna baadhi ya watu wa Yanga waliona mimi ni snitch, waliona mimi ni mamluki. Jana wote ukimpa maiki, kwa nini Shomari hajacheza? Mbona siku zote hamsemi?
Jana watu wameona kwa nini pale kacheza mtu ambaye kwamba pale kacheza mtu ambaye
Mbona siku zote hawasemi? Kwani Dennis Nkane kacheza jana tu?
amecheza mara mbili Black Star pamoja na jana.
Sasa mbona hawakusema?
Lakini turudi nyuma tuzungumze jambo lingine ambalo linazungumzwa sana. Umemsikia Ahmed Ally pale anamzungumzia mchezaji wako pale. Nasikia mchezaji amegoma kusaini na amesema tunamfuatilia.
Ndio maana nikakwambia kuna shida. Aidha ni uongozi, technical staff au wachezaji wenyewe. Angalia namna performance ya Pacome Zouzoua. Jana yeye naamini yeye ndo amecheza vizuri zaidi, ingawa kuna sehemu alikuwa anatotoa mipira ovyo. Lakini kwangu mimi ndo amecheza vizuri zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Lakini bado mwalimu alikwenda akamtoa.
Plani zilikuwa zinakataa kwamba
Unakataaje na mchezaji anaonyesha kustruggle?
alikuwa anahitaji ushindi kocha labda.
Ushindi unakwenda kumuingiza Baleke.
Striker yule.
Ushindi wa kwenda kumuingiza nani?
Nani?
Kenda kumuingiza Shwaboy.
Baada ya kuumia kiungo au
Wewe acha bwana Chagamba.
kwani Dosa
Jambo la Pacome litatuumiza na litatuliza sana akienda Simba.
unataka kuniambia kwamba issue iko serious?
Kwa nini wafikiri Simba wajinga wale? Simba wanamtaka kweli. Mimi nimemsikia Ahmed Ally pale. Wao tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutakwenda. Kumbe mipango yao washaipanga muda mrefu.
Ndio ile exclusive ukataka kutupa
Na mimi nakwambia ile nilokuambia ile exclusive tutakupa kuhusu Pacome. Muda mrefu mimi swala nalijua.
Simba wako serious bwana Dosa, sogea hapa bwana. Simba wako serious kumchukua winga yule.
Simba kuna sehemu amejificha. Simba wanakuambia sisi tunatengeneza timu, lakini sio kweli.
Timu.
Simba wako serious na ubingwa. Na sasa wameshaona ule mpango, sisi ndio tuko juu. Angalia hiyo mipango itakayofanyika sasa.
Kuna jambo hivi.
Angalia hiyo mipango inayofanyika sasa.
Ndio hii ya Chamazi ya.
Fikiria nani atamshusha Simba sasa hivi?
Yanga, Azam, Singida Black Star.
Yanga,
Ndio watu ambao wanafuata.
Azam ngoja, Azam kafungwa ngapi na Simba?
Kafungwa goli mbili.
Sasa hivi Yanga inaomba Mungu Singida mfunge Simba.
Kitu ambacho huenda kinawezekana, si ndio?
Na kitu hicho ambacho huenda kisiwezekane. Tuseme kila mtu ashinde mechi zake, nani atakuwa bingwa?
Mechi yenu ndio itakayoamua. Wewe dhidi ya Simba ndio itakayoamua, kwa sababu kila mmoja inabidi ashinde mechi zake, lakini mtakutana mwisho wa siku. Patamu hapo.
Simba atakubali kuwa mnyonge.
Hatokubali. Kama kakubali mara nne atakataa mara hii.
Mara tano watachinjana wale. Alafu ndio hiyo mechi ya kwenda kuamua nani awe bingwa.
Watajinjana.
Sababu Simba kipasuka Mangungu anakatwa kichwa siku hiyo hiyo.
Dosa ni
Siku hiyo hiyo Mangungu anakula kichwa.
jana alikuwepo Hamisa Mobetto ambaye watu wengi wanamzungumzia kwamba ameshusha, amechangia kwenye kushusha kiwango cha mchezaji wako Messi wa Afrika Stephane Aziz Ki.
Hey. Ajua Aziz Ki kuna msimu alikuwa anampamba sana. Alikuwa anamuita Messi kwa namna anavyotushawishi anavyocheza.
Lakini
Lakini story kubwa kwangu mimi sio Hamisa Mobetto kumshusha kiwango Aziz Ki. Story kubwa kwangu kwa nini Hamisa Mobetto anapata nafasi ya kukaa kwenye benchi alafu msemaji wa klabu anasimama? Si matusi haya?
yani hiyo jana
Wewe ukuona? Haya ni matusi. Yani sawa sawa baba mkwe kwenda ukweni kisa mume ameoa mtoto ana pesa alafu baba mkwe asimame.
kwamba Aziz Ki, naamini Hamisa Mobetto alikaa, labda alikamwa alihitaji kusimama.
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Matokeo labda pressure kubwa.
Ally Kamwe kasimama kuanzia dakika ya kwanza mpaka na kuendelea. Na alisimama kwa sababu siti zilikuwa zimejaa.
Siti zimejaa.
Na inawezekanaje Hamisa Mobetto anakaa Ally Kamwe anasimama? Ally Kamwe ni nani?
Msemaji wa klabu ya Young African
Ambaye anatusemea sisi wananchi wake. Ambaye sisi ndo tumempa dhamana.
Ndio.
Hamisa Mobetto nani?
VVIP tiketi ile tiketi ya VVIP ile.
Ndio enda kukaa pale karibu na rais.
Kuna shida?
Wewe acha bana mambo yako. Hii nchi.
Afu Dosa wewe kuna kitu kama unakijua hivi, kama unakificha. Hem, tuambie Dosa, tuambie shida ni nini?
Acha ya mambo.
Mimi mbona kama nimekusikia.
Acha ya mambo, acha ya mambo, acha ya mambo.
Kuna jambo unalijua Dosa. Dosa sema kuna kitu unakijua.
Acha ya mambo.
Kuna kitu unakijua Dosa.
Chagamba acha ya mambo.
Mbona nifiche huyu?
Chagamba acha ya mambo. Si kitu cha kawaida Mobetto kukaa pale.
Unamaanisha nini Dosa?
Yaani bora mimi ningeenda kukaa pale lakini sio Hamisa Mobetto.
Kwa nini? Kwani wewe na Mobetto mmepishana nini ukiachana na jinsia kwamba yeye asikae pale ukae wewe?
Ya, umeuliza swali zuri. Mimi kuna watu wanaamini kwamba mimi natoa msaada kwenye klabu. Kuhamasisha watu kwenda uwanjani.
Kuhamasisha watu kusijisajili.
Lakini msaada wa Hamisa Mobetto unaufahamu pale Young African?
Upi? Upi?
Ufahamu. Huenda ana msaada mkubwa kuliko wewe. Uwepo wake pale, kuna watu wanatamani waishabikia Young African kwa sababu Mobetto yuko Young African, ni shabiki ya wa Young African.
Ana msaada gani? Au ni balozi? Balozi wa nini ali? Kwenye jambo gani?
Huenda ndo nachukulia, sina uhakika.
Usiseme huenda. Mimi hoja yangu kwa nini Ally Kamwe kasimama alafu Mobetto amekaa?
Kwanza nikuulize, kati ya magoli yote matatu lipi lilikuchukiza zaidi jana?
Yule kibaba alovaa jezi namba 6 yule. Unamjua yule jamaa alifunga goli la tatu?
Ndio.
Kuna jamaa mmoja yuko alikuwa Al Ahly anaitwa Dieng. Yaani wametofautiana rangi tu.
Aliou Dieng.
Lakini yule jamaa amefanya kazi kubwa sana pale katikati.
Cheza kama Aliou Dieng.
Rangi tu wametofautiana.
Ila wewe umemkuza sana sasa.
Sio wewe shida yako nayo hujui mpira kama watu wa Simba.
Yule ana nini na Aliou Dieng?
Wametofautiana rangi. Mchezo kwenye swala la mchezo wa mpira huu, siku moja unaweza ukacheza kuliko Messi.
Ile performance yako ya siku ya mechi moja.
Kuliko Messi.
Leo yani ukaamka vizuri tu yani.
Kuliko Messi. Ndio maana kwa yule jamaa jana ametofautiana rangi na Dieng.
Kip
Lakini amefanya kila kitu kwa usahihi. Ngoma imepigwa namna akaifanyia.
kaipiga ndani wa. Bana ile funika bovu yule.
Alafu akaenda kushangilia kule. Akaenda angalia alivyoshangilia kule. Chagamba.
Naam.
Niliwahi kukuambia Yanga inahitaji winga, typical winga, asilia.
Asilia. Naikumbuka hiyo.
Kamwangalia yule dogo alifunga goli mbili, Chikola sijui nani, somebody Chikola.
Kola.
Unaona alivyofanya? Lile goli la kwanza alitisha kama vile anapiga pass kule, ambapo beki namba 2 alifanyaje?
Alidash kwenda kule.
Sijui unaelewa vizuri. Yeye akarudi ndani. Alichokifanya kamchungulia Diarra, Diarra kaka kizembe. Kule anapotaga bata kule.
Lakini sio kwamba ilikuwa udhaifu wa mabeki wakati.
Sio mabeki wakati, namna alivyofanya.
Na tumsifie mpigaji sasa.
Tumpigie mpigaji namna amedeshi kama anapiga pasi kule pap, akatani ndani. Akatani
Maanake kuna mtu mmoja akaachwa kwenye ile dash, akaenda nayo.
kibabage huyo, kibabage huyo.
Afu mtu akarudi nayo ndani. Wap.
Alichokifanya
Goli.
yeye mwenyewe kuamini kama anafunga goli lile. Always nakwambia timu ikiwa na mchezaji aina ile, aina ile, nikakupa mfano, nenda Ittihad kuna jamaa mmoja anaitwa Diaby. Sio maneno. Nikakwambia mfano Kizumbi, lakini Kizumbi sasa hivi huwezi kumsajili, umri umeenda.
Umeenda, hawezi akaitumikia Young African, ulisema hicho.
Hawezi. Si nilikwambia hilo? Lakini angalia yule bwa mdogo. Yule bwa mdogo mchukue yule, mchukue nani Barua yule wa Simba, mchukue yule Saduni, sema Saduni mawenge sana. Lakini ndio aina yale mawinga ambao anatakiwa kucheza Yanga.
Shida ni nini hasa hapa tunapoizungumzia kwamba hii ni pressure kubwa kwa Yanga? Yaani tunaangalia kitu gani?
Timu kubwa.
Timu kubwa.
Always timu kubwa sitaki kufungwa. Na ndio maana unapoifunga mechi moja inakuwa ina pressure. Ndio maana jana ukiangalia kwa umakini kuna nyakati mwamuzi alitaka kutuliza ile pressure. Akaenda kutoa penalty ya kizembe kabisa. Uwezo unacheza timu kubwa kama ile wachezaji wanalipwa milioni 20, milioni 30, mtu kaguswa hivi tu kidogo unaweka penalty.
Kwa hiyo hata ile penalty haikufaa kwa penalty.
Kwangu mimi siweki ile.
Dosa, hasira zako.
Kwangu siweki penalty.
Hasira zako ni kwa sababu umefungwa.
Wewe unaweka penalty ile? Wewe unaweka penalty?
Mimi pale naweka kwa sababu yule amemzuia mchezaji kucheza mpira.
Kaangalia reaction ya mchezaji mwenyewe. Hakujua pia kama kachezwa faulu.
Hakujua.
Kaja tu ameweka kijikonga kidogo, amechukua mali, jamaa anatoa kule, anaangalia huku refa kaeka pale.
Lakini bado mkashindwa kurudi mchezoni
Ile ndio ilotumaliza.
baada ya kukosa penalty.
Ile tu ndio imetumaliza. Kaangalie review ya ile mechi. Azizi anapiga penalty afu angalia kamera zinamulika nani? Diarra. Diarra ikoje? Anasikitika.
Amepiga goti hivi.
Anapiga?
Goti.
Anakuja kutahamaki Diarra, ngoma iko kwenye nyavu. Move ile ile sana.
Alifadhaika ukimaanisha.
Diarra ameumia sana kutokucheza jana bila Jobu bila Baka.
We ni mtu wa pili unazungumza kauli hiyo hiyo.
Diarra amefedheka sana.
Sasa kipi cha kufanya Dosa? Tayari ni kama kunaonekana kwamba Young African imekuwa ina madhaifu sasa hivi. Kipi kifanyike wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama, si ndio? Kipi kifanyike?
Niliwahi kukwambia Yanga tunahitaji maboresho makubwa. Niliwahi kukwambia moja, namba mbili,
Na kipindi hicho Young African bado ilikuwa inashinda.
tulikuwa kuna mtu wa kutuuliza maswali. Hatuja kukutana na timu inayokutuuliza.
Maswali.
Kama ingekuwa Simba imepata mechi nyingi za kucheza alafu tunakuja kukutana nao kipindi kama hiki, sijui ingekuwaje.
Kuna mtu anasema anatamani ipangwe mechi kesho ya Simba na Yanga. Hawa wajana lakini ndio wacheze hawa.
Jana
Wajana hataki wabadilishe wale wajana.
tutakesha makaburini kuomba.
Anakwambia hiyo Mimi mwenyewe naipiga 7 hiyo.
Tutakesha makaburini kuomba.
Dosa, kipi cha kufanya sasa ili timu irudi kwenye shape ya kawaida? Msemaji wako amezungumza, anasema ya kwamba ndio kipindi cha kutulia, kuna wiki mbili za kujiuliza, za kujipanga upya. Nafikiri wengine wanazungumza kwamba timu imechoka vile vile, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hata Tabora pia walichoka sana kwa sababu wamesafiri kwa gari. Kipi ambacho unahisi kifanyike kwa Young African kwa sababu bado malengo ni makubwa vile vile?
Wakae pamoja, technical staff, wakae viongozi, wakae na wachezaji. Kwa sababu huwezi kwenda kusajili.
Kwa sasa usajili dirisha hakuna ambao liko wazi, kwa hiyo bora wakae pamoja.
Washauriane.
Washauriane nini sasa ndio?
Kitu gani kinatufanya tuwe hivi? Mbona hafla? Utapata majibu. Lakini ni hafla.
Ni hafla.
Lakini tukianza kutupiana yule sijui hivi, tutaiharibu timu yetu. Ndio maana mara mwisho nilikwambia Yanga inahitaji kushinda michezo mitatu mpaka mitano ili kurudisha hali ya kujiamini. Lakini jana tumefungwa tena. Bahati nzuri ratiba imetufavor.
Nenda kupumzika wiki mbili.
Tunakwenda kupumzika wiki hizi. Lakini unaikumbuka?
Nimekumbuka kauli yako, ulisema ya kwamba mechi 5 mfululizo kurudisha hali ya upambanaji, kujiamini.
Hali ya upambanaji. Sasa haya, je, tumecheza jana in case Jumamosi ungekuwa au Jumapili ungekuwa tunacheza tena. Si yule anakuja ile nyumba ya wageni ile.
Mbaya geni. Anaingia yote madi mgeni.
Si unajua nyumba ya wageni?
Ai, la Diarra jana ai.
Diarra anaumia, Diarra anaumia kumkosa Jobu, kumkosa Diki, kumkosa na nani? Na yule dogo namba 2.
Ya kwasi.
Hey. Diarra anajua wachezaji wake wa kucheza nao. Sio yule Mwamnyeto. Kaangalia goli la pili linafungwa. Kaangalia goli la pili linafanyaje? Linafungwa. Nani anapokea pasi? Yakuba anapokea pasi, anaipeleka pale katikati. Chikola ana receive mpira, Mwamnyeto hapa anamwangalia. Hata kwenda kumrachi ameshindwa. Unafanyaje? Imelikuwa pembeni, kasimama hivi Diarra. Hawaamini wale mabeki wake.
Kuna watu ambao akikaa nao pale mbele anajiamini hata yeye. Sio kuwaamini tu wao.
Yeye mwenyewe anajiamini. Hey. Ili goalkeeper awe bora lazima defense iwe.
Bora.
Yaani tusidanganyane kabisa. Uwezo wa kina nani Diarra umeonyeshwa na hawa kina Baka na kina Jobu. Wakisaidiana kina Khalid Aucho katikati, ana hold vya kutosha. Khalid Aucho yuko razi asiende mbele kutunza energy yake ya kuilinda timu. Sijui unaelewa? Lakini sasa alopangwa nao, mimi hata Aziz Andabwile asingetoka, lakini Aziz Andabwile simwamini akicheza ile nafasi. Hata kidogo.
Hata asingetoka.
Hata asingetoka mpaka seti mguu wa kushoto. Na sijui nani anamshauri atumie mguu wa kushoto.
Kwani kuna ubaya, si ndo mguu wake wa kuchezea?
Mimi siamini kama ndo mguu wake. Kamwangalie msimu uliopita Aziz Andabwile ilivyokuwa anacheza midfield. Anavyowekeana paja na Aziz Ki. Mpaka watangazaji wanasema hii ndo dabu Azizi. Paja kwa paja. Sasa hivi yuko wapi?
Tumalize Dosa. Simama hapa bana tumalize. Dosa unatembeaga sana. Tumalize. Ushauri wako mi bado niko hapo. Cha mwisho kabisa. Kwa wana Yanga sasa.
Tukubali timu yetu imechoka. Na tushukuru tumepata muda wa kupumzika wiki mbili. Twende tukakae vyumbani. Sisi kama mashabiki na wanachama tutumie lugha hii.
Moja.
Lakini kama kuna mwanachama anajiona yeye ni juu zaidi ya wenzake, tutavurugana. Sababu kila mtu anatumia kipaza sauti kupeleka ujumbe wake. Tukae pamoja, tuelewane, tukubaliane. Jamani, hapa tulipofika bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa nini Shomari Kibwana acheze? Jamani, kuna moja, kuna mbili.
Kuna tatu.
Lakini tukienda tofauti, wapinzani wanatumia advantage. Tutapasuka.
Mkipishana tu kuna mtu anapenya katikati.
Tutapasuka. Tutapasuka. Watasema tumerogwa, watasema sijui Wanza Chamanzi sio, watasema sijui Gamondi Sokocha, watasema waamuzi sijui nini. Unanielewa vizuri? Kama hatutoungana, kama viongozi hawatokaa pamoja na wachezaji na technical staff, harika inakuja.
Swali ambalo nikiondoka bila kuuliza nitakuwa nimewakatili watu ni kwamba jana kiwango cha Prince Dube pamoja na Musonda Baleke kimewaangusha wanayanga. Unakubaliana na hilo?
Mimi Musonda kila siku ananiangusha. Kila siku.
Sio jana tu.
Sio jana.
Kila siku.
Kila siku.
Okay.
Kuna kipindi kuna mtu mmoja alishawahi kuzungumza naye akaniambia shida ya mwalimu anamtumia Musonda kama namba 7. Lakini jana mwalimu amempeleka Musonda namba 9. Alichokifanya nini?
Yeye na mgoli.
Analipwa milioni 20.
Wewe.
Yeye na goli anakosa. Si uni.
Bora angebaki Gwede.
Yaani wachezaji kama hawa, kama anapatikana kocha mwenye roho mbaya, kiongozi mwenye roho mbaya, unakata tu Januari.
Nendeni kwenu.
Nendeni.
Tuachie nafasi hata kama hatutosajili ila zibaki wazi.
Tuache nafasi wazi kuliko mchezaji unalipwa milioni 20, unacheza mechi 10 ufunge hata goli moja. Maana yako nini?
Huyo nani sasa? Dube ama Musonda?
Issue ya Dube Zaka za kazi ana majibu sahihi.
Au mwangalie mwenyewe Zaka za kazi yule kule. Ishu ya Dube Zaka za kazi.
Ana majibu sahihi.
Ukimaanisha kwamba
Anajua kila kitu kuhusu Dube.
Zaka anajua kila kitu.
Zaka. Wewe mwangalie Zaka anavyomwandikia maandishi marefu Dube. Na atofunga huyo. Alafu alivyokuwa muuni Zaka anaenda kuchukua klipu ambazo Dube amekosa magoli akiwa Azam anatuletea. Kwamba huyo ni kawaida yake, sio kweli.
Kuna jambo.
Kuna jambo linafanyika nyuma pazia kuhusu Dube.
Na Zaka analijua.
Zaka anajua. Zaka muuni.
Wewe Dosa, Zaka analifahamu.
Zaka muuni.
Kwa hiyo Zaka tukimtumia yeye anatupa majibu.
Zaka anashirikiana na wazee fulani kumharibu Dube. Mimi nishaletea ushahidi.
Hii. See. Kwa hiyo Zaka kuna jambo anamfanya Dube.
Zaka anashirikiana
Na chambo na chanzo cha kufanya hivyo
ni kule kuondoka.
akaondoka kwake Azam.
Yep. Zaka anaamini na anajua kwamba Azam haijakuwa na striker bora kama Dube. Wamepita kina Kipre. Wamepita kina Boko, lakini namna Dube anavyocheza hamna hata mmoja alopita Azam kama Dube. For sure kabisa.
Kiwango chake yani.
Kiwango chake, achana kufunga magoli. Kiwango chake, the way anavyocheza. Umeelewa vizuri? Zaka kimemuuma sana. Na sio Zaka, Azam nzima imeumia.
Dube.
Si umeelewa? Kwa hiyo Zaka ameshirikiana na wazee fulani. Na wazee tunajua tutawataja ipo siku.
Taja hapa sasa hivi bwana.
Sikiliza.
Bwana njoo bwana utaje, taja bwana.
Chagamba nisikilize.
Wataje, wataje.
Chagamba nisikilize.
Ehe.
Hawa wazee mimi nitakuja nitawataja mmoja baada ya mwingine.
Wanaoshirikiana na Zaka kumharibu Dube.
Dube.
Ase.
Hivi Dube anacheza mechi 10, anacheza mpaka na Ken Gold anashindwa kufunga.
Si ndio uwezo wake ule sasa wa sasa hivi ule.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Sasa kwa nini unaamini kwamba Aziz Ki kiwango kimeshuka Dube akijashuka?
Aziz Ki anajulikana.
Anajulikana. Ila Dube ametoka wa moto.
Dube na kipa anatoa nje.
Babu zake itabidi atueleze.
Dube jana imeletwa namna refa kaminya offside, kaka kimya. Dube funga.
Kuna mmoja alifunga ile kwa offside.
Sijui kama alifunga.
Ilikuwa offside na alifunga. Naye ashahesabu hii chuma tayari kwa ndani, twendeni tukaanzishe.
Yaani Dube anamuomba Mungu usiku na mchana angalau afunge hata goli hili.
Moja.
Ila apate la kuja kutuadisia. Lakini kama wazee wetu wa klabu ya Yanga, kama viongozi wa klabu ya Yanga hawatoinuka kwenye hili, Dube anamaliza hivi hivi. Nenda kasikilize interview ya Engineer Hersi. Anasema nitastaajabu sana kumuona Dube asipomaliza hata goli 20. Unakumbuka ile interview?
Naikumbuka hiyo.
Hersi alisema, yuko wapi Dube?
No. Hapa Dosa tumalize sasa. Mimi niambie ambacho sijakuuliza. Wewe nijibu chochote ambacho sijakuuliza tukipeleke mjini.
Chagamba mimi tunaumia sana sana.
Mechi mbili.
Mfululizo.
Sawa, Ken Gold asemeje huko? Kila siku. Kila siku.
Ken Gold ndio sifa yake.
Kufungwa fungwa. Sio Yanga.
Sio Yanga.
Ila kufungwa na Tabora tatu.
Tatu. Sasa hivi kila ukitembea vibaoni mtu ashika asali.
Analamba.
Mmekaa sehemu moja mtu anasema kumbe asali pia ni kilainishi.
Wanasema nyewe mnapenda vitu vitamu, ice cream pamoja na asali.
Si maneno ya kifedhea haya. Wewe mtoto kautaka una mtu kakisha balkoni anafanya hivi.
Analamba.
Chagamba, waambie wachezaji wetu wa Yanga sisi tunaumia.
Mimi naipeleka. Mimi nakuthibitishia napeleka.
Waambie kina Musonda sisi tunaumia na timu. Sisi tunakaa mbali, mji mwema uko ndani ndani. Tunaenda Chamazi.
Hapo unaenda Chamazi.
Tunapigwa chuma tatu na Tabora.
Lakini si ndio mpira dakika 90?
Sio kwa Tabora.
Matokeo ya kikatili.
Sio kwa Tabora.
Dosa umemind.
Sio kwa Tabora Chagamba, tumeumia.
Sawa, mimi naomba tumalize Dosa hapa. Nitakufuata baada ya hapa katikati hapa nitakufuata tuzungumze timu ya taifa. Au hutaki kuzungumzia?
Huko ndo kichwa cha mwenda wazimu hicho.
Basi sawa.
Hicho timu ya taifa. Twende tukalie tu kwenye kaburi la mzee Mwinyi. Chagamba. Hivi tuzungumze kidogo. Yanga imeshinda mechi 8 mfululizo bila kuruhusu.
Bila kuruhusu goli kwanza.
Hakuna hata kiongozi mmoja wa serikali aliyoipongeza Yanga. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini juzi tumefungwa na Azam. Mama anawapongeza Azam.
Lakini hapo hapo mama aliwapongeza Young Africa ni kumpiga mnyama. Hapo hiyo sio sababu.
Jana wanapongezwa tena Tabora.
Ile sio rasmi. Ile sio rasmi bwana, wewe nini wewe?
Chagamba, kuna jambo.
Kuna jambo wapi?
Chagamba, hii kitu wewe ukijui nakupa. Kuna katibu mkuu mmoja wizara fulani hifadhi. Anavaa jezi ya Yanga anakimbia na jogging.
Chukua hii. Katibu mkuu wa wizara fulani, nitamtaja ipo siku.
Tumtaje tu leo tumalize.
Simtaji leo. Anachukua jezi ya Yanga anakimbia nayo nini?
Jogging.
Akimaliza anaivua anaweka kwenye kamba. Alafu anachukua jezi ya upande wa pili, anapiga perfume anaenda kufanya ofisini.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Sio dharau hizi. Si umeona hizi dharau?
Anaitwa nani? Kwamba kuna
Huyu katibu mkuu wa Mungu na mtume anakuja kumtaja.
sasa Singua ameamua si ya kwake ashanunua ile. Kuna shida.
Kwa hiyo jezi ya Yanga ndo akimbilia nayo jogging.
Maamuzi ya mtu sasa inunua.
Alafu jezi ya mtani anapiga perfume anaenda na ofisini anakaa nayo, anafanya kazi za umma.
Kuna wengine jezi Yanga hiyo hiyo au ya Simba wamefanya dekio. Vipi hapo?
Sio viongozi.
Ah, sio viongozi.
Hey.
Sasa kwani hao viongozi nao si nani? Ah, wewe Dosa na wewe bwana wewe.
Chagamba ile usilifumbie macho.
Sawa.
Ili katibu mkuu wa wizara fulani anavaa jezi ya Yanga, anakimbia nayo jogging.
Alifumbii macho.
Anafutia majasho anaweka kwenye kamba. Anachukua jezi ya mtani, anapiga perfume anaenda nayo kwenye meza, anafanya kazi za umma. Sasa muulize hawa watu wengine ambao sio jezi zao, haimuhusu ile wizara?
Sawa, na tunapeleka ujumbe kama ulivyo.
Katibu mkuu wa wizara tutamtaja.
Fulani mtaje tu, tumalize hapa hapa.
Muda ukifika nitamtaja.
Ila mkifunga, mkishinda au mtaji.
Hii ni tofauti na mambo hayo kufungwa na kufunga.
Sawa.
Ili jambo mimi limeniuzi,
Linawaathiri nini?
heshima inatukosea.
Ah, heshima. Jezi ashanunua, sela mmechukua.
Heshima inatukosea. Hawa viongozi hawanunui jezi bwana, acha nayo juu ujinga wako.
Mnapelekaga hiyo. Nawapa. Nawapa mzee jezi yetu hii vaa basi.
Alafu naibu waziri ikicheza mechi ya Yanga anavaa nguo za nyumbani.
Naibu waziri.
Ikicheza mechi ya Simba anavaa jezi ya Simba.
Kuna shida?
Uoni hapo?
Hamna shida.
Wewe uoni?
Mimi sijaiona bado.
Hujaiona hiyo? Kaangalie.
Sawa, mimi nimemaliza.
Asante sana.
Una hasira leo? Na shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Dosa Mavambo. Haulitaki lakini litatembea Dosa Mavambo.
Silipendi kabisa.
Na ulipendi kabisa? Sawa.
Silipendi kabisa.
Hivi jezi ile ya kumpelekea bibi iliyoandikwa Dosa Mavambo ushapata?
Ile mimi nashindwa kwenda kuinunua dukani kwa sababu za kiitikadi.
Na usalama wako.
Kuna sababu za kiusalama. Lakini bila hivyo nikiwa nishanunua italeta vita.
Ungekuwa ushanunua.
Na ndio maana nikamwambia mtu mwenye kuileta aifunge kama vile mizigo kuna Zanzibar.
Mizigo ya kwenda Zanzibar. Haya.
Sawa?
Jamani Dosa, narudia tena kwa mara nyingine. Dosa bibi yake na Dosa alimuomba Dosa jezi ya Simba iliyoandikwa Deborah Fernandez Mavambo hapa nyuma hapa. Lakini yeye hana uwezo wa kwenda kuinunua pale Sunderland kwa itikadi na usalama wake pia.
Kwa itikadi.
Anaomba atakayemnunulia aifunge kama mizigo ya kwenda Zanzibar, halafu afikishiwe, aambiwe bwana mzigo wa bibi, hata usiseme kilichomo ndani. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Nilikuwa na Dosa, amelalamika mengi, ila ndio mimi nataka kumwambia kwamba ndo kufungwa Dosa.
Tumeyapokea kufungwa.
Sasa usilalamike, wenzako wameshazoea.
Hamna mtu alozoea. Sisi tumeumia lakini tumepokea matokeo dakika 90, maisha yanakwenda.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.